Kuu ukiongozwa na kaimu mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Namtumbo, lakini washukuru wataalamu wote kutoka Mantra pamoja na mtaalamu kutoka Wizara ya Madini ngazi ya mkoa. Kimsingi mimi kwa niaba ya wananchi wa Likuyu tumefarijika sana kwa kupata elimu ya namna ya kujikinga na virusi vya ukimwi, lakini tumepata elimu ya lishe bora kwa ajili ya kuondoa udumavu, lakini tumepata elimu ya tahadhari mbalimbali ya madini na kwamba mchakato ukianza nini tunanufaika. Yote hayo sisi tumeyapata, lakini zaidi ya hayo mimi niwashukuru sana watu wa kampuni ya Mantra kwa kuanza kutoa lile tengo la jamii kwa maana CSR kabla hata mradi wenyewe haujaanza kuchimba. Imesemwa hapa sasa hivi tumepata fedha kwa ajili ya kukamilisha jengo la mama na mtoto katika zahanati ya Mandela. Tulipokea hundi ya shilingi milioni 36, milioni 10 tayari zishatolewa na jengo limeshaezekwa. Tunasubiria hizo zingine, lakini naamini zitapatikana ili tuweze kukamilisha jengo hilo. Lakini tulipata vifaa mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha ofisi ya kijiji cha Mtonya kwa maana ya mabati na misumari. Tulipata vifaa vingine ikiwa ni nondo, mchanga, kokoto kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa shule ya msingi, shule ya Mkondo ambayo iko hapa hapa Likuyuseka. Lakini hayo ni yale ambayo yamefanyika katika kipindi hiki fupi. Kabla hapo Mantra wametufanyia vitu vingi sana, wakiwa na sapoti upandaji wa miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Wameimarisha library mbalimbali kwenye shule zetu za sekondari. Wametoa vifaa vya umeme, kompyuta kwenye shule za sekondari, kwenye mazahanati, pamoja na vitanda vya kuzalia kina mama. Kwa kweli huduma ni nyingi ambazo sisi tunazipata. Tunatarajia watakapoanza uchimbaji tunaweza kupata zaidi ya hivyo. Tunaomba tu Wizara ya Madini, Wizara ya Maliasili wakae wayazungumze, wayamalize ili mradi uweze kuanza na sisi tuweze kunufaika nao kuliko ilivyo sasa. Kama nilivyosema, mmetusaidia kwenye shule ya Mkondo. Shule ile tumeipa jina Mantra Primary School. Sasa jina ni zuri sana kuliko shule yenyewe ilivyo. Tunawaomba ipokeeni shule kama ya kwenu. Sisi nguvu za jamii tuko tayari kujituma, lakini kile ambacho mtatoa kwa ajili ya kusapoti shule basi kitajenga jina hili, litaendana na uhalisia wa namna shule ilivyo na jina lenyewe la Mantra. Lakini tunaendelea kuwashukuru sana kwa mnavyojitoa kwa jamii hii ya Likuyuseka. Niwatakie kila la heri, tuendelee kushirikiana.
Kuhakikisha kwamba inasaidia maendeleo ya kata hii ya Likuyu. Kwa mfano, leo tunavyozungumza tunajenga kituo cha afya pale Mandela. Lakini mgodi haujaanza. Tunavyozungumza kuna proposal namna ya kuboresha swala la maji Likuyu. Kuna proposal ya kujenga zahanati, kituo cha afya Likuyu. Na hiyo ni budget inatengwa. Inatengwa hiyo budget, lakini mradi haujaanza. Sasa tunajua kwamba vitu vingine viko kiserikali zaidi, na sisi tuna imani kwamba serikali itaruhusu mambo haya yaendelee. Lakini maana yake ni kwamba tukianza operation, maana yake budget itakuwa kubwa zaidi, si ndio? Na mzee wetu amesema pale kwamba vibarua, lakini kuna watu wanafanya kazi kule kutoka hapa Likuyu. Wapo kabisa. Mimi najua madereva wengi tu wanafanya kazi wa kutoka hapa Likuyu. Lakini maana yake mgodi ukianza operation, vibarua wengi watatoka hapa. Wataenda, kwa sababu kanuni zinasema huwezi kutoa kibarua kutoka Namtumbo au labda Lusewa ama wapi wakati watu wako hapa Likuyuseka. Kwa hiyo tuombee Mungu, kila muombaji na yeye aombe ili mradi huu uruhusiwe, ili vijana wetu na wenyewe waende kule kupata ajira. Kwa sababu sheria inataka watu wa kwanza kabisa wao wa kutoka hapa. Kwa hiyo maana yake hatuwezi kuvunja sheria, na mgodi wetu kama alivyosema mtu wa serikali hapa, maana yake ili upewe kibali si lazima ufuate sheria. Huwezi kwenda tu bila kufuata sheria. Kwa hiyo